Sio ndumba wala sijavunja nazi, kwa uwezo Mungu nimepata kazi, hakika Mungu kanifanyia surprise. Amejibu maombi.
E bana gang, mambo vipi? Naitwa Alex Ali 26 number kutoka Herry Media. E bana, na nyuma ya kamera yupo Makamu. Anafanya vizuri sana mshikaji wangu huyu. Today bana, naanza kama hivi, niko na mshikaji wangu wa nguvu ambaye amepiga ngoma fulani inaitwa Ni Yesu Amejibu Maombi. Nadhani kwamba tutapata mengi sana kutoka kwake. Bro, mambo vipi?
Shwari bro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Harakati.
Ah, fresh.
Labda kwa wale ambao mara ya kwanza kukuona, sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rabi Minister.
Blaza, labda watu wanataka kujua kitu fulani kutoka kwako. Kwa nini uliamua kuingia kwenye, yani kumsifu Mungu kupitia staili yako ya kimziki?
Lazima utumie kile ulicho nacho. Umeona? Kwa hata Musa pia aliulizwa una nini? Akasema nina fimbo. Basi Mungu akatumia fimbo hiyo hiyo. Yeah.
Sawa, nakubali. Labda hivi kwenye uimbaji wako hamna watu wanakuchukulia vibaya kwa sababu unaimba ni rap, alafu ni style fulani ambayo watu hawaipendi? Yani kwanza wanajua kurap ni uhuni. Labda wewe wanakuchukuliaje watu?
Unajua bwana, katika dunia hii bwana, jitahidi kuishi vizuri na watu wote. Lakini kama ukijua kwamba huwezi ukaishi vizuri na watu wote. Umeona? Na kile unachokifanya usitegemee kwamba kila mtu atakipokea sawa, kwa matokeo ambayo yatakuwa ni hasi, wengine itakuwa ni chanya. Kwa hiyo hivyo sio kila mtu anapenda, unajua sio kila mtu anapenda, na hiyo ni kutoka tuna mapokezi ya Injili. Unaona, unajua sisi tunafanya gospel na gospel ni Injili, unaona. Sasa ile Injili inahitaji style ya muziki, sawa, ambayo unatakiwa uipitishe ndani mle. Kwa hiyo mimi nikiamua kuimba kama Rose Muhando, ile ni style ya Rose Muhando, afu mle ndani napitisha nini? Injili. Ya, kwa ndio maana ukienda mikoani sana, hata Dar es Salaam, unaweza kukuta labda mtu anaimba singeli lakini ni gospel, kwa sababu anapitisha injili ndani ya singeli mle. Kwa wale ambao hawawezi kusikiliza muziki ya Boni Mwaitege, wakimsikia yule wanapenda singeli moja kwa moja anapata ujumbe kupitia nini? Ili mradi kwamba injili isonge mbele, hivyo tu. Yeah.
Mimi nakubali. Sasa labda ungetuambia kwa sababu hii nyimbo ya Amejibu Maombi, nyimbo ambayo imeiti sana mtandaoni na kwamba imefika stage watu wameenda kukufahamu kwa sababu wamejua staili fulani ya kurap na yenyewe inafikisha ujumbe kwa watu. Labda ungetuambia maana location ya Amejibu Maombi ni location ambayo ilitisha kidogo. Yaani kama ya kiflavor flavor hivi yani.
Unaposema location ya kiflavor flavor hapo unanichanganya kidogo. Labda endapo labda ungeona wanawake wanakatika miuno mle, ungesema mbona kiflavor flavor hiyo. Lakini sijaona kitu chochote ambacho kinaweza kikasababisha ukaniambia kwamba ni ya kiflavor. Labda wewe unielezee kitu gani ulichokiona labda hicho kikaleta ukakasi.
Ya, unajua ile video bana ilipigwa ni video ya kidesign yake kwa sababu mle tuliona kuna kitu kama kinapita, yani reflector sio reflector, yani kama kioo sio kioo, yani imepigwa, yani ndio maana kama bongo flavor fulani tu.
Basi mimi nikuondoe shaka juu ya hilo. Unajua mambo yanabadilika, teknolojia inabadilika na ujuzi unabadilika. Kwa hiyo hata ukikaa ukatazama video sawa za gospel za zamani na za sasa hivi ni tofauti, kwa sababu hata uwezo wa kamera, ubunifu wa madirector na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna kibaya chochote mle, ni ubunifu tu.
Labda watu walitaka tujue kwamba ile nyimbo ulipata vipi idea yake mpaka utunge nyimbo kama ile?
Idea ya Amejibu Maombi ni idea ambayo niliipata baada ya kusikiliza beat. Sababu mara nyingi mimi nasikiliza beat, baada ya kusikiliza beat, yani beat lenyewe ndo kama waga naniamulia kwamba bwana fanya hivi. Sasa niliposikiliza beat lile nikapata idea, nikaona mbona kama hii idea nzuri. Nikajaribu, nikajaribu, nikajaribu kwenda mbele, nikaona idea mbona nzuri hii hapa inapendeza. So kwa uwezo wa Mungu, sababu sio kwa ujanja wangu. Yaani mimi kama mimi pengine nisingestahili kuimba wimbo kama ule mpaka siku nakufa. Lakini kwa sababu yuko juu Mungu huko, ndio maana nikafanikisha kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo ni kwa neema yake tu. Yeah.
Labda ungetuambia kitu chengine kwa sababu ngoma ilikuwa limetulia sana. Sijui ulifanya kwenye studio ya nani ile chuma ile?
Ile ngoma bwana nimefanya Midoshi. Ile ngoma nimefanya Midoshi pale nikiwa na ndugu zangu wa faida, ya tukaweza kulifanikisha jambo lile.
Maana ile ngoma ilikuwa ni ya kwako au ulikuwa umeshirikishwa? Kwa sababu kuna mashikaji wengine nimeona wengine majamaa wawili mle.
Wale pale nimewashirikisha mimi. Yeah, nimewashirikisha mimi ndugu zangu, rafiki zangu wale, nikawaambia njooni kwa pamoja vijana wenzangu tumtukuze Kristo. Yeah.
Labda tungetaka tujue wewe una nyimbo ngapi mpaka dakika hii?
Bwana, nyimbo ni nyingi sana, nyimbo ni nyingi sana tena sana. Nikisema labda nikutajie nitakuwa nakuongopea. Sababu nilizorekodi kwanza ni nyingi kiasi kwamba mimi mwenyewe sijui idadi. Umeona, inawezekana zikawa ni 30 lakini sijui kuwa ni 30. Na ambazo sijarekodi pia ni nyingi mno. Ya, kwa hiyo hivyo nikwambia nina nyimbo kadhaa nitakuwa nakudanganya. Ya, nyingi hazijatoka.
Lakini tayari ushapiga audio au ushawahi kutoa video nyingine tofauti na Amejibu Maombi?
Tofauti na Amejibu Maombi, video yangu ya kwanza kabisa nimefanya inaitwa Salvation.
Salvation. Tayari ushaiposti tayari.
Yaani hiyo ndio ya kwanza kabisa, ukiingia kwenye akaunti yangu ile ukiangalia ndio utaikuta pale.
Lakini ukiangalia wewe kama rapa fulani ambaye unajua, sio kwamba unaiga, unajua. Labda kabla ya kuingia kwenye Injili ulikuwa mwana Bongo Flava, ndo kasema nao ngoja ni muimbie Mungu lakini kidesign hii.
Ni kweli kabla nilifanya Bongo Flava sana tu. Tunajua tumeimba nyimbo design tofauti tofauti. Za kuwatukana watu, kujigamba, unajigamba unavuta bangi wakati hata sigara makaratasi uvuti. Kwa hiyo unashangaa tu kwamba unawapotosha watu. Ni nguvu ya shetani ilikuwa inatumika.
Hivi mara ya kwanza wewe kuanza kuimba style kama hiyo watu walikuchukuliaje?
Mara ya kwanza kwa kweli mimi nilikuwa nina mashaka sana, nikasema hivi kweli hizi style zetu hizi huko kweli zitakubalika? Lakini namshukuru Mungu kwa neema yake, sababu mara ya kwanza nafanya performance ilikuwa ni kanisani na mapokezi yalikuwa ni makubwa sana, tofauti na vile ambavyo nilivyotarajia. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho kimenitia moyo, nikasema ngoja niendelee basi kufanya hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu kuliko vile nilivyokuwa nikifanya awali.
Tukirudi kwenye ngoma yako Amejibu Maombi, ni ngoma ambayo umeshirikisha watu mbalimbali kwenye ile nyimbo, na ni ngoma ambayo ilikuwa imetulia sana kupitiliza, na video yake ilikuwa ni kali sana. Kwa nini ulifanya, yani uliamua kujipendelea? Kwa sababu naona kama umejipendelea hivi.
Ukisema nimejipendelea unakosea, kwa sababu kila mmoja anatamani kufanya kitu kizuri. Kile nilichokifanya ni kizuri kutokana na uwezo wa sasa, lakini sio kizuri kutokana na mawazo ambayo tunayotamani au malengo, maono tunapotamani kufikia, vitu tunavyotamani kuvifanya. Yani bado kitu tutafanya ni loko sana, lakini tunaamini kwamba mbeleni huko tutafanya vitu vikubwa zaidi kuliko hiki hapa bado sana.
Lakini bro, tukiachana na after muziki, wewe unafanya kazi gani?
Ukiachilia mbali muziki bwana, mimi nafanya issue nyingi sana, lakini hivi sasa nimejikita kwenye production.
Production.
Audio production.
Ndio maana unajua sababu ya kusema umejipendelea, kwa sababu unajua hii ngoma utakuwa umetengeneza peke yako.
Unajua swala la kujipendelea bwana. Hapo hapana. Tunafanya kwa kuwa tunatakiwa kufanya hivyo basi. Sio kwamba eti kwamba labda kitu kikiwa cha kwako ndio unajipendelea zaidi, hapana. Mbona zipo zingine, kuna kazi za watu ukizisikia kazi unasema hii kazi hapa niligusa zaidi kuliko hata kazi za kwangu mimi. Unaona? Yeah.
Sawa. Tukiacha mimi naamini ulivyoipost ile ngoma ya Amejibu Maombi, kuna watu walikudm sana pale. Walikuwa wanakuambiaje kupitia kazi yako?
Nachomshukuru Mungu ni kwamba comment ni comment tu nzuri ambazo binafsi zilikuwa zinanitia moyo na faraja kwamba niweze kuendelea. Unajua kila mmoja unapofanya kitu unatamani kufika sehemu. Kwa hiyo unapopata maoni mazuri kutoka kwa watu yanakutia moyo kwa namna moja ama nyingine kutamani kuendelea zaidi na zaidi. Kwa hiyo nashukuru kwa wote walioni DM na kunitia moyo hivyo.
Hamna aliyekushauri mwanangu hujui, yani mwanangu ulichokifanya naona kama umekosea?
Kwa kweli comment kama hiyo sijakutana nayo bado kabisa. Labda baadaye huko itakuja kutokea, lakini mpaka sasa hivi bado sijakutana nayo.
Labda ningetaka kuuliza kwa kupitia na uimbaji wako unaoshauri nini waimbaji wengine wanakwaya?
Mi kitu kimoja tu cha kuwashauri ni kwamba wamtumikie Mungu tu. Katika roho na kweli basi. Wasichanganye changanye mambo. Wasichanganye mambo.
Kwa hivyo una uhakika kwamba mtu ambaye ametoka aishafanya kama twende mfano kwanza Diamond, kwa vile aishaimba sana nyimbo za matusi, hivi akirudi kweli akaimba nyimbo ya Mungu na akirudi kweli kuwa mcha Mungu kweli anaweza akawa vizuri?
Mungu anawatafuta watu kama hao, unajua? Mungu anawataka watu kama hao. Tena mtu ambaye labda ana fan base kubwa upande wa pili, akija hivi ushawishi unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu kama hao na ni vizuri zaidi. Kwa yule unayemuona mbaya, Mungu ndo anampigia hesabu za kumchukua.
Ngoma yako imetisha sana ya tunarudi mwanzo tena kwenye ngoma yako ile Amejibu Maombi, maana ndio kilichonileta. Sasa ngoma yako imetisha sana. Labda ungetuambia location isimamia nani mpaka ile ngoma ikamilike vile.
Location bwana, niseme kwamba tulisimama mimi pamoja na ndugu yangu Spy ambaye ndo director.
Wote kwa pamoja tulikaa chini tukashare idea na mawazo. Unajua siku zote yani ukiona watu wanajenga gorofa ukapita ukasema ah, mbona gorofa zuri sana ili hapa, tambua kwamba alikuota sio mmea ule. Kuna watu wamekaa chini wakazungumza wakapanga, ndio maana ikawa kama vile. Kwa hiyo nashukuru kwa ushirikiano wake, tulikaa chini tukapanga na ndio maana ikawa vile.
Sawa, harakati ya kupanga kitu kama kile na kimekaa vizuri, hujafikiria tena kujipanga kufanya kitu kama kundi hivi, yani bendi ambayo utasukuma nalo gurudumu?
Ah, bwana, kuhusu hilo najua hilo liko wazi, hilo liko wazi, na ukiangalia kwanza channel yenyewe ile, sawa, channel yenyewe inaitwa Wateule Classic. Kwa hiyo Wateule Classic ni kundi tayari ni kundi tayari ambalo lina watu wako nyuma. Kwa hiyo Wateule Classic ukiona ukiona labda tu ile channel imeupload kitu, basi utambue kwamba ni Wateule Classic wananitambulisha mimi. Kwa hiyo muda sio mrefu Wateule wenyewe mnaweza mkawaona. Yeah.
Hao Wateule kama naishawahi kuwasikia, kwa sababu Wateule nikikumbuka ni mashikaji wengine walikuwa marapa wawili, lakini wenyewe pia walikuwa wanamwimbia Mungu. Wale Wateule walikuwa wanaishi, tukisema masuala ya kanisa, walikuwa wanaishi kwenye kanisa la Calvary Assemblies of God, CAG in short.
Wateule Classic ni kweli, Wateule Classic pale ndo tuseme makao makuu tuseme au kitofu. Na Wateule Classic ile pale mimi ndo muasisi.
Wewe.
Kwa hiyo ukizungumzia Wateule Classic ujue maoni, yani kwanza maono yametoka kwangu mimi pamoja na ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Rick Chosen. Kwa pamoja tukasema kwani tusifanye kitu? Tunaweza tukafanya kitu kwa namna moja ama nyingine, ya sababu tuliona sisi ni vijana, umeona, na kwa kuwa tumeamua tayari kumtumikia Mungu, tutawezaje sasa kuendeleza kile ambacho kilichopo ndani yetu? Kwa hiyo tukatunga kitu kama hicho, tukaanza kufanya kazi, japo kuna wakati kundi lilikuwa kama limekufa, limepotea kabisa kwenye ramani, lakini hivi sasa ujio ni mkubwa ya kwa neema ya Mungu.
God ana bless.
Ay, lazima bless Bwana kwa sababu ametuumba ili tumtumikie, na ukimtumikia lazima akubless. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kundi unalo au bado ndo unalifikiria?
Kundi lipo, sio kwamba nalifikiria. Kundi lipo, yani lipo na linafanya kazi. Sema sasa muda.
Ila ufanye nayo kazi wewe.
Mimi nafanya nalo kazi, kwa nini sifanye nalo kazi? Nafanya nalo kazi. Wateule wapo.
Sawa. Hivi wamejisikiaje wewe kwa sababu umetoa kitu kikali mwanangu? Wamejisikiaje wewe kutoa ngoma? Hamna ambaye amesema mwanangu mbona umejipendelea mwanangu, kwa nini ukutufanya na sisi Wateule tuwepo?
Wao wanajua kwa sababu kuna kitu cha Wateule kama Wateule, alafu kuna kitu cha kwangu mimi kama mimi. Umeona? Kwa hiyo usishangae kwenye channel ile pale ukamuona mtu mwingine. Ukamwona mtu mwingine pale tap. Unaona? Kwa hiyo pia ni mteule. Kwa hiyo kila mmoja anaruhusiwa kufanya kitu cha kwake mwenyewe na bado kitu cha kundi kipo. Kwa hiyo ikiwa ni swala la kundi utatuona sote kwa pamoja. Umeona? Maana huwezi jua labda leo ukaona tume upload kitu nipo na mtu, unaona huwezi jua kwamba ni mmoja kati ya wateule. Kwa hiyo tusubiri tu, muda sio mrefu.
Ya bro, labda nakupa nafasi moja kwa kujitangaza kwenye media hii hapa.
Nafasi moja bwana, mimi nachoomba kwamba watu tuzidi kushare kazi, umeona, tuzidi kusupport kazi. Pia sio kwangu mimi tu, kwa kila mmoja. Unajua vijana ni wengi sana wanaofanya vizuri, ni wengi mno. Yaani kiasi kwamba unajua, labda niseme kitu kimoja, unaweza kuwa upo juu, unaona upo juu, lakini kuna watu ambao wanajua kuliko wewe. Sema tu wao hawajafika hapo, na wao wanahitaji pia support za watu. Kwa hiyo tunaomba sana kwa watu ambao ndio mashabiki, ambao wao ndio wakurugenzi, machifu wenyewe. Umeona? Machifu. Hao ndio waliokaa kwenye mitambo hao. Kwa hiyo waweze kutusaidia zaidi na zaidi na zaidi kushare kazi, kusubscribe hivyo, pia waweze kutufollow sana huko Instagram, Facebook na mitandao mingine yote, inakuwa ni vizuri zaidi, inapendeza.
Mnyama bwana. E bana, leo nilikuwa na Rabi Minister kutoka hapa hapa Herry Media.